Leo asubuhi tulileta mtoto hapa Igegania atibiwe, lakini tukapata madaktari wamegoma. After kupata madaktari wamegoma, wakampea tu first aid. Naweza sema tu ni first aid. Juu hawakumfanya venye alikuwa anastahili kufanywa, hawakumpea ward. Alikuwa huyo mtoto alikuwa anafaa kuadimiwa, hakuadimiwa. Wakasema huyo mtoto labda apelekwe Maragua. Maragua yenyewe ambulance hairuhusiwi kufika kutoka boundaries za Kiambu ingie kaunti ingine. So tukaambiwa tutafute hospitali yenye iko karibu na iko Kiambu County. Kutafuta hospitali zote zikasema zimejaa juu ya income ya mgomo. Sasa hospitali zote zimejaa. Sasa mtoto tukaambiwa itabidi mkubwa wa hospitali Igegania atafutwe ndio ongee na mkubwa wa hospitali ya Maragua ndio apeane ruhusa ya ambulance itoke huku ipeleke mtoto Maragua. Na ni kutoka 6 asubuhi hadi saa 7. Saa 7 ndio huyu akaanza kufikiwa, hakufikiwa, hakupatikana. Ndio tukaanza kushirikiana na kama our MP na MCA, but unfortunately tukienda kushirikiana na wao mtoto ndio hapo akakufa. Gavana Wamatangi, nitakwambia hata kama hizi mgomo zinafanyika, unaangalia hao watu wenye wako kiango ya chini, unawaangalia kwa hekima juu walikuchagua na sisi hatuna mwingine. Nyinyi at least mko na pesa za kwenda hizo hospitali kubwa. Kama sisi tungekuwa na pesa, huyo mtoto angekufa juu huyo mtoto angepelekwa hizo sent, angepelekwa hizo hospitali kubwa, angepelekwa St Jude na hizo sijui Horeb sijui what, lakini alikufa juu ya sasa kukosa tu pesa na kukosa mwakilishaji tu mmoja mwenye angepigia mkubwa ya hospitali Igegania apeane ruhusa ndio ambulance tu iende.
Hapa Igegania kulikuwa na shida kiasi kwa sababu madaktari wamegoma, na kuna mtoi aliletwa hapa kutoka asubuhi kwa sababu ya delay. Huyo mtoto ametuacha, ameaga, na nimepata familia ikiwa na ile shida. So ningeomba viongozi wetu waweze kufikiria Wanjiku ili tukaweze kuona kana kwamba kuna mioyo tunaweza juu wakati madaktari wamegoma tunahatarisha mioyo ya watu wengi. So wale ambao tuliwatuma kwa kazi, tafadhali watufanyie kazi. Kama ni shida imepatikana kwa madaktari, wao wanaasiliana na wawe kitu kimoja ndio tuokoe maisha ya watu.
Vitu zimeharibiwa, mashini zimeharibiwa pale pale, pusimona pale nini zile manini zote zimeharibiwa, TV imeharibiwa, hakuna TV hata wale wagonjwa wenye wanakuja kuangalia, TV yote imeharibiwa. Ni kama ni makasiriko ya wagonjwa, lakini sijajua nini kenye kilikuwa kinaendelea juu. Sasa wakati nenda kujaribu kuuliza hii jamaa nini mbaya, na ako na mtoto, mtoto ameshafariki. Sasa yeye kilio yake anasema ati mtoto alifariki saa 8, na mimi nasema hivi
Mũtumia ũyũ ũgũtwaragĩria haha. Ah. Na watu.
ikiwa sikuwa nimekuja kazi,
Ah.
nicheza na mtoto hapa
Ah.
sasa nakuja hapa.
Sawa sawa.
Nĩ kĩhoto kĩrĩkũ ndereba wa ambulance anyuage cai harĩa mũkawa-inĩ? Ĩno thimũ ĩna recording ciothe ĩno MCA ndangĩũka, gavana ndangĩũka, othe nĩkĩ mareka? Nĩ bũrũri ũrĩkũ tũratũra na mbeca no ndege na makũnia na helicopter ndarĩ ko marokua magwe na ndege mahurunjũke. Ndereba wa ambulance anyuage cai harĩa mũkawa-inĩ. Ĩno thimũ ĩna recording ciothe ĩno MCA ndangĩũka, gavana ndangĩũka, othe nĩkĩ mareka? Nĩ bũrũri ũrĩkũ tũratũra na mbeca no ndege na makũnia na
Hatutarudi hapo. Tumeona vile ana behave.